Mwanadamu siku zote huwa ni mwenye kutamani kumiliki na kuhodhi vile vitu ambavyo ni vizuri sana katika maisha yake. Hakuna ambaye anatamani kuhodhi kitu ambacho ni kibaya au kumiliki kitu ambacho kibaya au kuwa na hali ya umaskini na uduni wa maisha. Kila mtu anatamani wadhifa, hali nzuri, uwezo wa kifedha, na kuna ambao wako tayari kugharimu maisha ya mtu ili mradi tu wawe na kipato kikubwa sana katika maisha yao. Haoni shida kumuua mtu kwa ajili ya yeye kuwa na utajiri wa maisha yake. Na yote haya huwa yanatokea kutokana na tamaa iliyopita mpaka ya mwanadamu ambayo anayo. Na kuna wengine wanacho wanachokimiliki kikubwa, kizuri, mali nyingi, lakini wakati mwingine mali ndogo ambayo anaimiliki mwenzake basi inamkosesha usingizi na kumnyima amani. Anatamani na ile aihodhi iwe ya kwake. Lakini yote ni kwa sababu ya roho mbaya ambayo anayo katika nafsi yake. Hivi hujui kwamba aliyepewa kapewa, hata ukifanya chuki huwezi kumpokonya? Ila itakuwa ni bure tu unajisumbua katika chuki zako, kwa sababu kile tayari ameshapewa yeye na hujapewa wewe. Fanya jitihada katika maisha ili umiliki kizuri na sio uadui kwa wenzako. Hata wewe unayejitahidi lakini ukawa hujamiliki kilichokuwa kizuri, naamini kwamba muda wako bado tu kufika. Ukifika utamiliki vile vile. Ikiwa ulishapangiwa uwe ni mja wa kupata, basi amini kwamba hutokosa katika maisha. Na ikiwa hilo nalolazimisha ulipate, ikiwa umepangiwa ulikose, hutalipata hata dunia nzima ikiungana kwa pamoja katika kuhakikisha tu kwamba wewe unapata kile ambacho ulishapangiwa ukikosa. Muhimu subra, ujipange, na ukiona kwamba hili silipati, badili mwelekeo, fanya lile ambalo utalipata. Na ikiwa hilo unalolazimisha kulipata, hata mkiungana dunia nzima kwa ajili ya kulipata na wewe umepangiwa kulikosa, hutoweza kulipata. Shukuru Mungu kwa kile unachokikosa, lakini shukuru Mungu kwa kile unachokipata. Fanya jitihada katika maisha yako upate kile ambacho unakitaka.